Harakati za Bongo.
Okay, ni aje mdau wa Harakati za Bongo. I hope una enjoy na zile info zote kale ambazo unazipata kupitia Harakati za Bongo. Leo ninaye msanii wa kizazi kipya ambao hapo zamani aliwahi kuhit na mangoma yake kibao. Hapa naye anafahamika kwa jina la Sunday Mjeda. Bro, vipi?
Zamani aliwahi kuhit au vipi?
Si ulikuwa na hit zamani, sasa hivi naona umepungua, yani zile ngoma zako hatuzisikii tena.
Eti alikuwa na hit. Sasa mimi nyimbo zangu si zinaishi. Mimi saizi ukiweka Salima kuna chuma, ukiweka Salima hapo, ukiweka na nyimbo za kiboya boya, Salima inabaki kwa kali.
Sasa hivi hatukusikii, yani tumesahau tuna zile back back zako zile. Ni kwa nini unasikilizia sana game?
Game hamna kitu chochote ambacho ni special ambacho kinaweza kaniogopesha. Haina. Kwani watu ambao kwenye game sasa hiyo wana special gani? Wana kitu gani ambacho ni special cha kusababisha Linex asiweke single yake? Kuna nini? Kuna maajabu gani yani?
Uogopi yani?
Hamna nachogopa. Mimi tu timing zangu za game yangu. Mimi na muziki wangu nataka kufanya na biashara yangu nataka kufanya. Kwa siwezi kufanya muziki kwa sababu ya kufurahisha watu tena. Sifanyi hivyo. Nafanya nifaidike leo na kesho. Watoto wangu waishi bie.
Mwanao. By the way, hongera kwa kufikisha viewers milioni 5 kwenye video yako ya Salima.
Kwa mambo ya kawaida tu. Tutafanya, tutapata zaidi tu. Tuna ngoma kali ziko ma studio nini wapi, zingine zishakuwa ziko ndani. Kwa hiyo tutapata zaidi ya hiyo tu.
Moja kati ya posti zako nilipitia kwenye Instagram yako ulisema kwamba unawishi siku moja upate mke, umvishe mwanamke pete, umeshachoshwa na maisha ya namna hii.
Bachelor 4 sana.
Kwa nini?
Yani kuishi kipeke yako peke yako nini sometimes so, yani unajua ngoje kuna ile unakuta I'm single and happy. Mtu anasema kwamba I'm single and happy. Lakini ni happy ya nje. Lakini ndani kwake anaumia. Sasa ule ni uboya. Umeelewa? For real, yani hakuna kitu kizuri kama unakuwa na mshikaji wako nini, mnaelewana, mnasapotiana kwenye maisha, mnaelewa ya kawaida na nini. Umeelewa? Hakuna kitu kizuri kama hicho, tusidanganyane bwana. Kweli kukaa peke yako kuna raha yake, lakini kuwa na mtu pia kuna kukaa peke yako kuna raha yake, lakini huwa kuna mwisho. Yeah. Kwa mfano huwezi kuamini nimekaa juzi ndio nimegundua kwamba hivi na miaka miwili mwanangu mimi sina nini, sina mahusiano na mtu yoyote sasa.
Uko single yani?
Mwanangu eti. Nimeshangaa sana juzi ujue, nikasema da mimi. Bwana juzi nimekaa ujue ndio nikagundua kwamba da mwanangu na miaka miwili sasa hivi na kitu. Yaani sipo kwenye mahusiano na mtu yoyote wala sitaki mazoea na mtu. Juzi tu ndio
Na sasa umekaa miaka miwili, unaonaje maisha ya usingle na maisha ambayo ulikuwa unaishi na mtu?
Kwa single kuna raha yake, lakini kuna mwisho wake. Kuwa na mtu ni kitu kizuri, it's a blessing man. Una enjoy life nini, una share vitu na mtu wako. Especially mtu ukiwa unamwamini ile 100%. Hakuna kitu kizuri, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye mahusiano na mtu. Kinachonisababisha labda saizi mimi nakuwa inakuwa ngumu sana, yani napata ugumu kuingia kwenye mahusiano ni kwa sababu yani last ex wangu hakuwa tu mwanamke wangu. Yani she was my friend ambaye ni mama mtoto wangu pia, na she still my friend. Yani si hatuko pamoja, ana maisha yake na mimi na maisha yangu, lakini she's my friend. Kwa hiyo ile nafikiri imeniathiri kwamba inakuwa ngumu kupata mwanamke ambaye anakuwa rafiki yangu.
Kwa muda wote huo hujakutana na mwanamke wa design kama ile?
Hawezi, yani there is no way niwe na mwanamke afu sio mshikaji wangu. Hatutaweza kwenda sawa. Yani first lazima, kwa sababu watu wengi tunafeligi hapo. Watu wengi huwa tunaingia kwenye mahusiano na watu either kwa kupanic, labda kwa kupanic, au either tunataka kuonekana tupo kwenye mahusiano, either kwa visasi kwamba okay wewe si hivi, poa, mimi na mtu basi. Umeelewa? Hasa ile sio kweli. Alafu unajua ukiwa na mtu alafu yule mtu ni rafiki yako, kuna utofauti wa kuwa na mpenzi ambaye ni rafiki yako na mpenzi tu kama mpenzi. Ukiwa na mpenzi anakuwa yuko sehemu mbili. Anakuwa ni mpenzi alafu ni rafiki yako. Unaelewa? Kwa hiyo anakuwa ana sehemu mbili. Kuna sehemu ana play kama mpenzi, kuna sehemu ana play kama mchizi wako. Umeelewa? Umeelewa? Sasa ukiwa na mtu akiwa sio rafiki yako na ulishazoea kuwa na mtu ambaye ni rafiki yako pia, kuna kitu unakosa ambacho kinasababisha hauwezi kwenda na huyo mtu kama umeshazoea kuwa na mpenzi ambaye alafu ni rafiki yako pia. Na kinatukwamisha sana watu wengi kwenye dili za mapenzi sana.
Harakati za Bongo.